Dredger itapatikana.
Wakazi wa vijiji vya Mlima wa Ndege na Bamba vilivyokumbwa na ukame katika kaunti ndogo ya Ganze walipata afueni baada ya takriban vikundi 17 vya Rotary kutoka taifa la Uingereza na vile vile kaunti za Mombasa na Kilifi kutoa mapipa ya maji ambayo yatarahisisha usafirishaji wa maji. Zaidi ya mapipa 1000 ya maji yalisambazwa katika jamii, huku maafisa wakisema kuwa itasaidia kupunguza muda na nishati inayotumiwa na wanawake na watoto kuchota maji kutoka vyanzo vya mbali vya maji. Dr. Simon Masha, rais wa klabu ya Rotary ya Kilifi, alisema kuwa baada ya kufanya uchunguzi katika eneo la Ganze, waligundua kuwa watoto na wanawake wengi walikuwa wakiugua uti wa mgongo na majeraha mengine ya mifupa na misuli.
Tunashukuru kwa kupata hivi vyombo vya kupeleka, vitatusaidia na tumepata msaada. Tunasikia furaha kwa kuletewa katika haya maplastiki. Itatusaidia kwa kuchota maji kwa kupeleka nyumbani. Tulikuwa tuna shida, lakini hivi tunaona, tunashukuru, tutakuwa na msaada, tutajisaidia, hata hatutaumwa na mifupa tena ya shingo.
This is going to really help them in the household, even in terms of storage of water. Some of them only get to have one 20-liter can that they have to go back and forth to get water with. So this is going to help them with the storage, and it's also going to help them make it easier for them to actually carry the water. Most of
Today we are distributing 1,000 barrels, but however, only 700 are coming to this place because 300 are going to Bamba, being led by the Rotary Club of Mombasa North Coast. There they are targeting people with disability in particular, but here we decided to target the community at large because the need is way too big.
If we give one barrel to a woman, the children can go to school so that it's easy transportation. So it's a very simple idea, but it's very important so that women don't carry so much weight on their head. So that is the objective in this whole exercise.
Tuelekee bungeni ambapo sasa hivi kamati ile ya afya